Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihi alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Tukiendelea na aina yetu ya mwanzo kabisa katika zile najisi zinazotoka mbele na nyuma, tukianza na namba A ambayo ni alifu, leo tunaingia B ambayo ni ba, nayo ni alghaitu, haja kubwa. Tulitoka katika albaulu, haja ndogo, leo ni alghaitu, haja kubwa. Ni ipi haja kubwa? Ma yakhruju min ad-duburi min fadalati linsani, ni kile ambacho kinatoka kunako nyuma. Duburi ni nyuma, kunako chafu anazozitoa mwanadamu. Wasumumi ljismi, na sumu mbalimbali za mwili. Qala taala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, au jaa ahadun minkum min alghaiti, au akaja mmoja miongoni mwenu na haja kubwa. Suratu Nisa aya nambari 43. Wayulhaqu bilghaiti, na ukutanishwa na haja kubwa hii inayomtoka mwanadamu, fadalatu ma la yukalu lahmuhu, chafu zote za yule mnyama ambaye nyama yake hailiwi, inakutanishwa ni same same, bimaana shabihu, inafanana vile vile katika upande wa hukumu na unajisi. Min alhayawanati, kunako wanyama. Amma ma yukalu lahmuhu, ama mnyama ambaye nyama yake huliwa, farauthuhu tahirun, basi kinyesi chake au zile chafu zake ni tahara. Yani mnyama ambaye huliwa basi kinyesi chake ni tahara. Ama yule ambaye haliwi kinyesi chake ni kama cha mwanadamu, ni najsi na kinatakiwa kifanyiwe tahara kwa moja miongoni mwa vile vyenye kutaharisha ambapo tumevizungumza. Kubwa miongoni mwa hivyo ni maji. Wa binisbati lirauthi tuyuri, na kwa mnasaba wa mavi ya ndege, rakhasa baadhu lulama fi lmaakuli minha, wameruhusu baadhi ya wanazuoni kwa wale ndege wenye kuliwa kwamba hakuna shida. Wa baadhuhum qayyadahu bilmashaqqa, na baadhi ya wanazuoni wameweka kipingu hapa, yani wamefunga lazima kuwe kuna mashaka, yani haiwezekani kukiondoa kile kinyesi, basi hakuna shida. Lakini kama kuna uwezekano ni vizuri ukataharika ukakiondoa kile kinyesi, ukataharisha ukasafisha kama ambavyo unasafisha mkojo na haja kubwa. Wa adami imkani liihtirazi, na kutokuwezekana kujiepusha na hicho kinyesi. Ndege anaweza akawa ni mdogo sana kakutia kile kinyesi, hilo linakuwa halina shida. Rafu lilharaji, hali ya kuondoa mashaka, anil mukallifin almukallafina, kuepusha wale watu balighe ambao wanafanya ibada. Hivyo tumefahamu kwamba kinyesi cha mwanadamu na wanyama wote wasioliwa ni najsi. Ama yule mnyama ambaye nyama yake huliwa, basi mavi yake ni tahara. Kwa mnasaba wa ndege wametofautiana wanazuoni, wengine wameruhusu moja kwa moja kwa yule ndege mwenye kuliwa nyama yake, na baadhi yao wakaonyesha kama kuna mashaka hata kwa yule ndege ambaye haliwi na ikawa ni shida kukiondoa kile kinyesi, basi hakuna shida, unaweza ukafanya ibada kupitia nguo hiyo au kama ni mwili mahala hapo ambapo pameingiwa na kinyesi hicho. Wa shukran lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.